Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Bahati Musanga Erasto tualika hapa sie bote wandugu vigelegele sana vile. Liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini, Mheshimiwa Gavana Bahati Musanga Erasto ambaye alitualika hapa.
Wananchi wa Goma kwanza ninawaambia wakuwe kalma. Hii shida yenye iliwashtua ya drone ni shida yenye ya Tshisekedi kukuja uwa watu, lakini hatafika hapo. Wasahau, wakuwe na amani, watulie, wajue kama sisi tuko pembeni zao, tutaishi nao bila boga. Boga yenye iko katikati yao itoke kabisa.
Gavana wa Kivu Kaskazini, eneo linalodhibitiwa na AFC M23, aomba wakazi wa mji wa Goma kuendelea na majukumu yao kama kawaida na kutokuwa na wasiwasi.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini amesema hayo wakati wa sherehe za pamoja za Waislamu kati ya kile wanachokiita kufuturu.
Tunatanguliza kwa kusema tu kwa furaha kubwa ambayo tunayo, Excellence Monsieur le Gouverneur, avec tout le respect que nous vous devons, tunatoa shukrani za dhati kuweza kusimamisha umma wa Kiislamu mbele ya serikali na serikali kuweza kutukubalia wito mkubwa kama huu. Tunasema tena kwa furaha ambayo tunayo, tutoe takbira. Baada ya takbira tunasoma dua, alafu tunaacha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Illallah, Allah. الفاتحة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Ya Rabbi, tunakuomba utupe mema duniani. Fil akhirati hasana, tunakuomba khaira katika akhira. Wa qina adhaban nar, na tunakuomba utuepushe na adhabu ya moto. Qina adhab al-qabr, na tunakuomba utuepushe na adhabu ya kaburi. Rabbana taqabbal minna salatana, ya Rabbi utukubalie maombi yetu. Taqabbal minna du'aana, chote tunachokiomba ya Rabbi utujalie, ututakabalie katika mwezi huu wa Ramadhani. Waqina adhab al-qabr ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. Allahumma ighfir abaana, ya Rabbi usamehe wazazi wetu waliotuacha toka watoto. Wa ummahatina, na usamehe wa mama zetu waliotuacha tukabaki na wengine. Allahumma inna nas'aluka al-amna was-salama ala biladina. Ya Rabbi tunakuomba utupe amani na salama katika mji wetu. Ya Rabbi tunakuomba utupe amani katika mji wetu. Ya Rabbi tunakuomba ustiri aibu ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wananchi wote wa hapa. Ya Rabbi tunakuomba amani katika nchi yetu. Waliokufa jana, waliokufa juzi na drone na mengineo, ya Rabbi wapokee kwa moyo wa mpungufu, moyo wa huruma, moyo wa amani. Tuzidi kuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie amani katika dini yetu. Tumeitafuta amani katika hali yote, na leo Mungu ametupatia hiyo amani. Shukrani za dhati kwa uongozi wa nchi, uongozi ambao unasimamiwa na Gavana Erasto.
Na kamati yote kwa jumla na memba wote wa gouvernement tunatoa shukurani za dhati. Allah awatie mkono wa kheri, awatie mkono wa baraka, mkono wa nguvu na atupe mapenzi katika Uislamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Akiomba Waislamu kujenga umoja kwa ajili ya amani na maendeleo ya kudumu ambayo yaweza kuza maendeleo.
Alaikum. Leo saa hii tuko hapa, mbele ya yote tunashukuru Mwenyezi Mungu mwenye alituwezesha kukutana sisi wote hapa. Ya pili, tunawashukuru nyinyi wote Waislamu wote kwa ujumla wa province ya Nord Kivu kuona leo mlikuya kwa invitation yetu, tunawashukuru sana. Tulipenda siku ya leo tufuturu pamoja, lakini chenye kiliacha tunapenda tuvifanye pamoja, tufuturu pamoja, ni juu ya kuwashukuru, kwani Waislamu walikuwa divisés sana hizi siku zenye zinapita. La fois passée tulikutana na comité, wakatuelezea jinsi watu walishasikilizana, tukasema ni ya mzuri sana, tunapashwa vionesha Waislamu wote kama watu wanapendana. Tutaomba hii comité ya mupya yenye iko ya Waislamu ikuwe ya Waislamu wote, isikuwe ya nusu ya Waislamu, isidiviser Waislamu, bakuwe mtu mmoja. Tutaomba na Waislamu kwa ujumla wawaunge mkono, kwani au wenyewe hawezi weza, lakini mkibaunga mkono, mwenye nataka leta division katikati yao, munamuhamakia ile shida zote, vitu vyote vika mzuri. Sisi sawa serikali tunafurahia sana Waislamu, kwani Waislamu ni modèle, lakini tunataka waomba kitu kimoja, sawa jinsi sisi wote hapa, hakuna mtu mwenye nayua kabila yenye naikala nayo. Watu yote tuyue kama tuko watoto ya Mungu, watu yote tupiganishe ubaguzi wa ukabila. Muma mosquée fasi yote kwenye watu wako na sali, watu wako wanatia mbele upendano, kupendana, kwani tukipendana katikati yetu, Mungu atafurahi na vitu vyote vyenye tutafanya Mungu atatusaidia ndani. Lakini kama ndani hakuna kitu hata kimoja kenye tutafika hako, kwani tutakuwa ni yetu kutakuwa ndani. Mwenyezi Mungu hatakuwa iko pembeni yetu.
Bahati Erasto Musanga amesema kwa sasa hakuna mtu yeyote ambaye atakubaliwa kuendelea na mgawanyiko katikati ya watu, dhehebu, vyama mbalimbali ama dini.
Watu waache ubaguzi wa ukabila, lakini tunashukuru kwanza Waislamu, mu vitu ya ubaguzi wa ukabila Waislamu haikuwake ndani kidogo. Kidogo yenye nakuyaka mu Baislamu inadiviser watu inakuwaka ni intérêt personnel. Kama mtu iko na lazima Kama mtu iko na intérêt fulani anadiviser watu juu ya intérêt yake, lakini Waislamu kwa ujumla munapendana sana, lakini wa viongozi juu ya intérêt personnel njo wenye wanawaletaka ndani division. Tunashukuru Waislamu kwa upendo yenye mnakuwaka nayo, isikuwe ya Waislamu peke yake, muifikishe ku makanisa zingine. Hizi makanisa zingine za Bakristo, sawa jinsi Waislamu na Na hizi makanisa za Wakristo mubafundishe kupendana. Kwenye munakutana nao musoko, kwenye munakutana nao mubisi, cha kwanza mkwe munawaambia kupendana ni ya mzuri, watu waache ubaguzi wa ukabila, tupendane, tujenge nchi yetu, kwani nchi yetu ilikumbwa sana na ubaguzi wa ukabila. Kuona leo tunafika hapa, hatuna barabara, hatuna manyumba za mzuri, hivi vyote viko lié ku ubaguzi wa ukabila na uongozi mbaya. Ule uongozi mbaya juu ufikie kukenye natafikia, una diviser batu. Bakisha diviser batu, banabambia haba ni bafulani, ni bafulani, kwani wafike ku intérêt personnel zao. Sasa tunaomba Waislamu mufundishe watu yote, mufundishe Wakristo, mubaambie wapendane sawa ginsi Waislamu wanapendana. Tunawashukuru sana, sie tuko kwenye muko shida, mutualike kwenye viongozi wenu wanawafanyizia vibaya, tuko pale, tuungane, tujenge kwetu, tujenge kwetu na hakuna mtu mwenyeko yulu ya mwengine, tujenge kwetu na hakuna mwenyeko chini, tujenge kwetu na tuko égal juu hakuna kabila yenyeko yulu ya yengine na hakuna mtu mwenyeko yulu ya mwengine. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana tena sana kuona mulifika, na tunaomba zidi kupendana sawa ginsi munavifanyaka kama kawaida. Asante sana.
Vigelegele sana, vigelegele sana, vigelegele sana. Bamama, bamama.
Kwa sasa eneo lote linalodhibitiwa na AFC M23, asema Bahati Musanga Erasto.
Merci. Que vous êtes en train d'abattre, ça nous va droit au cœur.
Leo nilipenda tufuturu na Waislamu, kwani wakati za awali walikuwa divisés, leo walishakuwa mtu mmoja. Tulipenda leo ile division juu ilishaisha, tuchangie futuru pamoja, tufuturu pamoja ya kuonesha mapenzi katikati yetu sisi wote.
Na kwa nini umetolea kwa Waislamu wajenge umoja na wahubiri vile Wakristo?
Tunawatolea wajenge umoja, kwani ndio itamaliza shida zote. Tukijenga umoja, tutajenga kwetu. Na Waislamu wana critère moya yenye nashinda wengine, Waislamu wanapendana. Tunawaita ile mapenzi yenye wako nayo iendelee, na wafundishe wengine nao wapendane sawa jinsi wao wanapendana katikati yao.
Leo nyinyi wote mmevala kanzu, ni kwa nini?
Kwani tusherekee pamoja na Waislamu, kwani ndio manguo Waislamu wanavaa na sisi tuvae kama hao.
Ama na umekuwa Muislamu?
Hakuna shida. Ya lazima kuomba Mwenyezi Mungu, hakuna shida. Kibaya ni kuomba shetani.
Waislamu katika maeneo hayo wanasema kwamba hii ni tukio la kwanza kutokea mkoa wa Kivu ya Kaskazini.
Tunafurahi sana, tunafurahi, ni kitu ambacho tulikuwa tuwazie. Sasa tunashukuru sana Mwenyezi Mungu tukisha kukutana na gavana na kutuitisha hapa juu ya mara ya kwanza depuis Uislamu ukue. Tunafurahi tena sana kuona gouverneur wa kwanza kuitisha Waislamu washerehekee nao. Hakuna hata kiongozi mmoja ashaitisha Waislamu. Tunashukuru, tunamshukuru tena sana. Tunashukuru chama yetu cha AFC.
Kama tangazo zilipita mwa msikiti kunapita 3 semaines. Huyu ni baba, ndio. Huyu ni gouverneur, ndio. Na ni wa kwanza mwenye anafanya vile. Ndio. Tutamsouhaiter nini basi? Ni kusouhaiter aendelee, aendelee, tena afanye zaidi kuliko.
Shukurani na baraka tele.
Allahu Akbar. Mungu asifiwe sana. Asante sana.
Tumekuja kushiriki pamoja na Waislamu sababu siku nyingi walikuwa wanatengana, lakini kwa uongozi bora wa chama chetu cha AFC M23, Uislamu ni mtu mmoja, ndio kwa maana liwali wa jimbo amependa achangie nao kucélébrer ile umoja yao yenye imetomber siku ya Raidi kubwa.
Sisi tuko hapa kwa kuchangia kufuturu pamoja na Waislamu. Na sisi kama chama tunaonesha mapendo, yaani sisi tulisema gavana alijisikia kwa leo tufuturu pamoja na Waislamu.
Na mnaonaje hii hatua?
Hii hatua inaonesha upendo na mapendo, kwa sababu ni kitu cha kwanza hakijawahi fika, hatujawahi kiona ndani ya province ya Nord Kivu kusema tuko na gouverneur ama gavana Waitishe kanisa ama Waislamu wafuturu na njo ya kwanza hatujawahi kuiona.
Amesema hayo wakati wa hotuba kubwa kwa Waislamu mjini Goma.
Hawa ni maelfu ya Waislamu hapa katika mji wa Goma ambako wameshiriki umoja.
Wataelewa kwamba leo chakula cha jioni cha Waislamu cha kumaliza saumu ya mchana wa leo, Waislamu wamealikwa na liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini chini ya utawala wa AFC M23 ili wafuturu pamoja. Na hapa utaona tumefuturu na hawa wakurugenzi, hawa wakubwa wa jimbo, hakuna wa juu, hakuna wa chini, sote twafuturu, tunachangia chakula kama ndugu, kama waumini wa dini ya Kiislamu.
Asante.
Kwako pia.
Chakula na vitu mbalimbali wakiwa wanawake, na baadaye Msanga ameendelea kuwasalimia Waislamu kila mtu sehemu anapokaa.
Mwelekezo yote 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 na kila kitakuwa safi.
Wamama tunasema asanti. Tunashukuru sana.
Hapo liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini iko nasalimia bamama wenye balihonore invitation yake. Huyo ni liwali wa jimbo ambaye anafurahi kuona wamama waliacha makazi zao wakakuja kabisa kumhonore, akisindikiziwa.
Utafahamu kwamba Waislamu walikuwa wamekuwa katika mgawanyiko mkubwa, lakini kwa sasa wakiwa wamerudi pamoja, na hii kwa ajili ya amani na maendeleo na kuwahamasisha kuweza kujenga umoja na kuepuka ubaguzi wa kabila.
Habisikilikane hata kidogo.
Eske mwa hii mwezi wa Ramadhani Muislamu anaweza fungisha mwenzake?
Habisikilikane hata kidogo.
Jua nini? Ali haikuwa anaelewa kama hii ni mwezi mtukufu. Yana sababu kama kufunga kama musamaha, mimi nakwambia subira, unasamee
ndio ndio
aisho wanatafungishana ti ku polisi wa polisi ya M23
Haviwezekani.
Anatenda mfungisha jua nini na kitu tuko mwezi Ramadhani.
Haviwezekani mkuu.
Hatua ambayo ni kubwa katika historia ya mkoa wa Kivu Kaskazini ambako Waislamu walipitia mgogoro kwa muda mrefu.
Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni wakati ya kufanya tauba, nafikiri tumefanya. Ramadhani ni wakati ya kusali, tuko ndani ya 10 za mwisho tu tunasali. Na ndugu zenu kama vile gavana ambaye mnaona kila siku anashughulikia mambo yenu yuko pale, mkuje tusaidiane kwa jeshi, kwa local defense na kwa vitu vingine vyote. Tunataka nguvu zenu ili tuweze tukasukuma hiki kitu tukifikishe kwenye mwisho. Nawashukuru sana ndugu zangu Waislamu, nashukuru liwali, nashukuru vile vile na wale ambao na komite kwake yote ambao wanatumika nao. Nashukuru wale wote ambao wamechangia ili iftari ya kwetu leo ikue, tuweze tukachangia. Nashukuru vile vile na Mwenyezi Mungu ambaye ametusaidia ili naona mvua hakuna. Basi Mwenyezi Mungu awabariki nyinyi wote. Aza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi.
La ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah.
حي على الفلاح. لا إله إلا الله.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?